Bana, mashabiki bado wanaendelea kutoka uwanjani baada ya kumalizika mchezo wa dabi ya Kariakoo Oktoba 19, moja kati ya siku ambazo kama sikutajwa sana basi zilizungumzwa, watu walizitamani, imekuwa na mchezo ndio huo umemalizika kwa matokeo ambayo kila mmoja amekuwa shuhuda. Mzee wangu alikuwa sehemu ya wanasimba ambao waliutazama mchezo, lakini hayuko tayari kuongea. Haumi kabisa.
Nikwambie kitu kakangu, yani siku zote Kayoko akicheza mechi zetu si lazima tuue. Ila nataka kusemaje, mpira sio siasa, mpira ni mpira tu. Tumepata goli, tumekataliwa goli halali, tumepata penati karibia 4, ametunyima. It is okay, sitabaki kuwa Simba tu. Mpira tumetawala, tumecheza mpira, amebahatisha kupata goli lao. Timu yetu nzuri, kutufunga mara 4 sio tija. Hata mimi nishafunga zaidi ya mara 5. Unaleta historia? Historia sio kitu. Hii Simba ni ya kwangu mimi, nakwambia. Hii Simba ni ya kwangu mimi. Ukileta historia mimi nishafunga zaidi ya mara 10. Umenielewa? Kwa hiyo ukiniambia kwamba historia, huyo mimi nishamfunga 6, nishamfunga 4, nishamfunga ngapi? Kwa hiyo mimi huyo Kayoko, yani Kayoko, yani ongea kweli Kayoko ana bahati, nilikuwa nataka niruke pale. Mama Samia, Mama Samia. Siku nikiruka mimi naumia. Siku nikiruka mimi pale Mama Samia unisamee nisiweke jela. Hiyo nasemaje? Timu inaumia. Timu yetu sisi ni nzuri. Naongea kweli. Simba iko vizuri. Tumenyimwa matuta 4. 4. Tumenyimwa goli. Goli sio offside lile. Osmani Kazi, fanya kazi yako. Kayoko hatumtaki acheze dabi yetu.
Naam bana, pameanza kuchangamka huku nje ya uwanja. Unaweza kusikia mengi ambayo yanazungumzwa na baadhi ya mashabiki ambao wanatoka uwanjani. Tumeweza kuwasikia mashabiki wengi sana wa Simba wakifunguka, washindi wa mchezo hawa hapa. Bwana mjomba, inakuwaje?
Hey, safi kabisa.
Tukupe pongezi ya kushinda mchezo.
Asante sana.
Simba wamekupa pressure sana kwenye mchezo wa leo.
Sisi bwana tulikuwa tunamsubiri Ateba. Ateba amekuja Tanzania leo. Anaanza kutamba kwamba yeye ndo king. Wako makingi wamepita hapa kina Mayele.
Amewakimbiza,
Siku anaamka anasema kesho naamka anafunga. Sasa Ateba hiyo vijigambo vyote kwamba anashinda anafunga. Amefanya nini? Kwa hiyo Simba lazima ikubali Yanga iko kwenye kiwango na ina wachezaji wenye kuamua mechi. Lazima hiyo ikubali, hata ikiingia kwenye mchezo lazima ituheshimu. Lazima iheshimu Yanga namna ambavyo tumejipanga. Sisi tumekuja ni Giants na tulijua tutashinda mchezo. Labda walikuwa wanapunguza goli. Umeona wanapoteza muda. Wanapoteza muda, wanalala, wanafanya nini? Sasa umeona matokeo yalivyokuwa.
wanamlaumu sana mwamuzi, wanasema amewanyonga.
Hongera sana kwa sisi kupoteza muda, lakini nyinyi mmepoteza muda pia. Hongera sana kwa Ateba.
Mwamuzi wa leo kiukweli.
Marefa wameua mechi.
Hapana, hapana. Nasema mwamuzi kwanza, mwamuzi hakuwa fair kwa upande wetu zaidi.
Marefa wameamua kuua mechi. Marefa wameamua kuua mechi.
Ametunyima penalty live kabisa.
Marefa wameamua Kayoko kamaliza yani imeshaisha.
Musonda ameangushwa na amedondoshwa na golikipa. Alisha kabisa kuwa peke yake, lakini kaamua kwamba ni free kick. Haiwezekani. La kwa hiyo refa alikuwa na mapungufu yake, lakini all in all, bingwa wa nchi anajulikana.
Kayoko inatakiwa tuzo Kayoko.
Bingwa anajulikana.
Yanga hatuifungi tena. Yanga hatuifungi tena. Yanga hatuifungi tena.
Kwa staili kwa staili
Hatuifungi tena. Tumekubali
Wamewazidi uwezo
kwa staili.
Uwezo tulia basi. Tulia basi.
Hapana, tumewafunga sisi, wametunyima tuta.
Tulia basi. Yanga hatuzidi uwezo kila kitu. Hatuzidi uwezo kwenye nje ya uwanja, hatuzidi uwezo kwa marefa. Yanga hatuzidi vitu hivyo viwili. Ndani ya uwanja hapana. Ndani ya uwanja hapana. Nje ya uwanja kama ya ufundi na marefa basi. Ndio hicho.
Yanga tumfungi ukweli.
nje ya uwanja.
Nje ya uwanja, nje ya uwanja na marefa basi Yanga ndo anatufunga. Lakini the football Yanga hatufungi. Akiwa staili Yanga hatumfungi tena.
Sasa leo tuondoke na kipi? Yanga wanamlaumu mwamuzi, nyewe mnamlaumu mwamuzi.
Yanga wanafiki. Ule unafiki wanaoleta, amlaumu refa wala nini? Sisi tunamlaumu refa. Yanga anakuja na matokeo yake kwa kutemeza bahasha kwa marefa. Kwa mpira huu si hatuendelei never. Hapana, hata siku moja hatuendelei.
Tukirudi kwenye msimamo pale tayari Yanga atakuwa anawacha alama 4 baada ya sare yenu na Coastal Union.
Sawa, ndo mpira, ndo mpira, sisi tunajipanga. Hakuna mtu Yanga hawezi kushinda mechi zote. Lazima atajua kupoteza na sisi tutakaa pale juu.
Kwa mpira huu Yanga hawezi kufungwa.
Ni kawaida.
Yanga afungwi.
Mpira huo hawezi kufungwa Yanga hata mechi moja.
Mwingine anakiri tena Yanga hawezi kufunga. Mwingine tena anakiri Yanga.
Anajua watu tunajua Yanga hawezi kufungwa na Simba tena.
Kwa mambo haya mawili, nje ya uwanja na marefa. Basi.
Ili Yanga afungwe
Basi.
Inawakatisha tamaa kwenye mbio za ubingwa.
lazima awe fair, marefa awe fair.
Inawakatisha tamaa kwenye mbio za
Bado mechi ligi bado inaendelea, kuna mechi karibia nyingi sana. Yanga atakuja kupoteza, atakutana na mtu mgumu, atafungwa. Basi na sisi tutashinda mechi zinazofuata.
Tunaelekea kwenye michezo ya kimataifa. Performance ya Simba kwa ujumla kwenye mchezo huu na mchezo uliopita inakuridhisha kuamini shirikisho imeweza kufika nafasi?
Ya, inalizisha timu iko vizuri, timu inacheza, timu ina process mipira.
Hatuna cha kuwadai wachezaji.
Timu hatuwadai, timu imecheza vizuri, imepa performance nzuri na imani timu yangu. Ndafika nusu finali, ndafika mpaka finali kwenye kombe la shirikisho.
Kwenye ligi umekata tamaa. Kwenye ligi
Ligi sote ngata tamaa kwa sababu mechi zinaendelea, ligi haijaisha bado, na huu ndio kwanza dabi ya kwanza, imebaki dabi moja, ambayo dabi moja nikimfunga Yanga na nikipiga kitoga chengine, basi
Ateba alitamba kwamba anaweza kufunga leo mbele ya Ibra Bacca na Dickson Job. Bato ambayo ilikuwepo katikati yao pale, lakini pia bato ya Yao Kouassi na Kibu Dennis.
siku zote bondia, mchezaji mpira yoyote lazima ana hakika anashinda na anampiga mtu kwa bondia. Katika football iko hivyo. Ila yule kaja na matokeo ya kufunga Yanga, lakini mpira mambo matatu: kufungwa, kusare, basi mpira ndio uko hivyo. Lakini sio unakuja matokeo yako unakuja kama striker unaongea, oh mimi nitaifunga Yanga. Dabi haiko hivyo. Dabi wagena kichuya. Wagena kichuya sema nakufunga na kufunga kweli. Wala watoto hapa Tanzania.
Akina Ngasa.
Kwa Morogoro, yani mpira uko hivyo.
Mwananchi huyo hapa akakufunga mchezo wa nne, zungumza naye.
Lolote.
Mwananchi, kwanza hongera na mpira wako wa marefa, hongera sana.
Nashukuru. Nashukuru. Lakini sasa ninachotaka nikwambie, lazima tukubaliane na klasi.
Ndio. Ndio.
Mwina Kaduguda.
Ndio.
Mwina Kaduguda ni kiongozi mwandamizi wa Simba.
Ndio.
Ameshakiri kabisa live kwamba kwa sasa sisi timu yetu haiwezi, timu ya Yanga haiwezi kamudu.
Ndio.
Kwa lazima hicho mkubaliane nacho, mkajenge timu.
Anajua na anajua kwa ajili gani?
Lazima mkajenge timu mkakubaliana ukweli.
Anajua kwa ajili gani? Sisi kama msomo wangu ule ule, sisi mambo mawili sisi, nje ya uwanja na marefa basi.
Shida ni refa.
Umenielewa?
Sawa.
Umenielewa? Kama umenielewa sawa.
Lakini nisikilize, sio nje ya uwanja au marefa. Mechi ngapi tumecheza? Mechi ngapi tumecheza?
Dabi karibia 4 unatufunga.
Ndio, karibia 4. Kwa zote ni marefa.
Unatufunga. Sawa.
Zote ni marefa.
Lefa si ndio huyo mmoja?
Sasa hiyo sasa mmoja yupi?
Sio huyo Kayoko.
Mmoja yupi?
Kayoko.
Haiwezekani. Arajiga alichezesha mechi iliyopita.
Ngao kachezesha nani? Ngao kachezesha nani?
Ngao ya Jamii.
Nani?
Acheni kulalamikia marefa nini yeye?
Ndio hivyo.
Kachezesha Herisasi.
Yaani kawaida.
Ngao ya Jamii kachezesha Herisasi. Herisasi ndio kachezesha ngao ya jamii.
Mechi ya goli 2, mechi ya goli 5.
Goli 5. Alikuwa Arajiga.
Arajiga?
Ndio.
Hapana.
Unakataa nini?
Hapana.
Alikuwa Arajiga pale.
Mechi katika hizo mechi 4, 2 Alasasi.
Tena Arajiga alichezesha, angetufunikia pale ile penalty ya Msonda.
Hakuna, amna.
Angeifunika pale.
Amna, amna, amna.
Nakwambia watu wote wabaki wameshangaa.
Mpira ni kitu kimoja na mako na unalizia. Mpira pesa sio maneno.
Mimi ninachokuambia sasa, pesa hiyo kasajilini. Pesa hiyo kasajilini.
Sajili nini?
Mchezaji wenu bora Chama, Clatous Chota Chama tumemchukua. Unanipata? Dube tumemngoa pale Azam, amekuja.
Umevunja mkataba wa Chama?
Hata nyie mliokuwa mnajenga timu,
Mmevunja mkataba na Chama?
kama
Umevunja mkataba na Chama?
mkataba umeisha, ameona timu haifai, ameona simesema ni mzee.
Kaondoka huru, kaondoka huru.
Simesema ni mzee na goli leo limetoka kwake.
Hatumdai. Alipofikisha timu tunatosha.
Unafahamu kwamba goli leo limetoka kwa Chama?
Kawaida.
Unafahamu hilo?
Sifahamu.
Sasa yule ni babu sasa.
Babu. Sawa.
Angecheza kijana sasa angesababisha goli 4 au goli 5. Hiyo ndo inabidi muelewe kwamba kuna mchezaji Simba Chama alisema mimi Simba inatosha.
Nani?
Mimi nataka niende kwenye klabu ambayo nitapata mafanikio kwa sababu amecheza hajawahi anacheza
Mafanikio mnapata kwa marefa kwenye pamoja
Naomba mimi niwashukuru.
Asante sana.
sana.
Shukrani.